Basi kama ilivyokuwa ada, baada ya kuzunguka mtaani kuzungumza na wadau wa soka, lazima tupate maneno ya busara kutoka kwa wadau wakubwa, walimu na watu wengine wengi ambao wameshawahi kuwekeza katika soka la Tanzania. Hapa ni ABDALLAH KIBADENI, mmoja wa viongozi ama mmoja wa wadau wa soka la mpira wa miguu katika ligi kuu ya Vodacom. Amefanya mengi sana ambayo kila mtu anatambua kuhusiana na mchango wake. Hapa anazungumzia kuhusiana na takwimu yake aliyoiona katika ligi kuu ya Vodacom msimu 2014 2015, toka pale ilipoanza mpaka sasa. Maoni yake yako vipi, timu zimejipanga vipi, na hasa tutagusia na usajili ambao umetoka kufanyika hivi karibuni, bila kusahau raundi ya 8 ya michezo ambayo imechezwa, nayo atagusia. Usisahau mimi ni balozi wako kutoka mtaani Jonas Emmanuel. Yapo mengi yanayokuhusu wewe ndani ya Kabumbu Show.
Kwa kweli ligi ya mwaka huu mimi nachotaka kusema kwamba imeanza kwa kishindo na watu wameona mambo ambayo pengine hawakutegemea. Sasa hivi ukiona ligi inaongozwa na Mtibwa. Mtibwa sasa hivi ndio wanaongoza ligi tangu mzunguko wa kwanza, hata huu unasema ingawa kwanza ujesha, lakini kwa hizi mechi 8 walizocheza Mtibwa sasa hivi wanaongoza. Halafu ziko timu ambazo zimeonyesha tena katika dirisha dogo kuongeza wachezaji vizuri. Mimi nasema ligi bado ina moto wake na tungojee kwanza. Baada ya michezo kama mitatu, minne, mitano ndio tunaweza sasa tukasema ligi imesimama vipi.
Ligi ya msimu uliopita na ligi ya msimu huu, kuna tofauti yoyote ambayo inaonekana hapa katikati au bado ni vile vile zinafanana?
Hapana, tofauti ipo sasa hivi. Mimi nafikiri ligi ya mwaka huu timu zimejizatiti sawa sawa. Hasa zilipata zingine zimepata msuko. Kwa mfano Mbeya City. Mbeya City hatukutegemea kwamba watakuwa kwenye nafasi waliokuwa nayo, lakini baada ya mzunguko huu wa pili ulipoanza wamebadilisha tena na usajili wao, nafikiri wanaweza wakaja vizuri, lakini ligi kwa kweli itakuwa ngumu na wasipoangalia, mimi nafikiri tunaweza tukakuta matokeo ambayo hatukuyategemea. Tunaweza tukazipoteza timu kubwa kubwa zisipate nafasi za juu zaidi.
Kwa hiyo swala la ubingwa kutoka nje ya Dar es Salaam linawezekana kwa msimu huu.
Linawezekana, lakini pia nayo si rahisi kwa sababu unajua watu wanasema uzee ni dawa. Uzoefu wa wenzetu, hizi timu zetu kubwa, kwa mfano huwezi ukaitupa sana Azam, huwezi ukawatupa hata Simba, huwezi ukawatupa hata Young African. Timu zingine ambazo zinaweza zikajipushi kusogea kidogo, nafikiri kama hiyo Mtibwa, hata Kagera. Kagera pia wanao uwezo wa kufanya, Coast timu zote mimi nasema zina uwezo wa kufanya vizuri, lakini hebu tuwape muda wa mechi kama 5 zaidi hapa, ndio tutaona tukapata maamuzi ya mwisho kujua nani anaweza akawa bingwa katika msimu wa mwaka huu.
Tuzungumzie ya hii ungo ya pili ambayo imeanza. Mechi tayari zishachezwa moja moja, lakini ikiwa ni raundi ya 8 kwa kila timu kucheza. Vipi kutokana na usajili ambao ulikuwa unafanyika, unaweza kuwa umeonyesha ishara yoyote kwa mechi hii ambazo zimechezwa hizi moja moja?
Simba wameongeza watu na timu nzuri, lakini kwa matokeo yaliyopatikana kwa mchezo uliocheza unaweza ukasema hawakufanya kitu, lakini mimi nasema bado kwa sababu kipindi cha nyongeza ya wachezaji walioongeza Simba, unajua wameongeza wachezaji kama 5 kutoka Uganda.
Kutoka Uganda.
Halafu utakuta wale wachezaji 5, ule mmoja alikuwa bwana harusi akishughulika na mambo ya harusi, na wale wote wametoka sehemu moja. Mimi nafikiri hawakufikiria kwamba kutakuwa na kasheshe kama walilolikuta kwenye mechi ambayo waliocheza na Kagera Sugar. Kwa maana hiyo mimi nafikiri walilala kidogo, lakini wakiamka sasa hivi wakijipanga vizuri, mimi nasema wanaweza wakarudi kwenye sehemu ambayo tulitegemea wawepo. Midamu wameshapata matokeo yale, wasilale. Maana walikuwa kwenye harusi. Hata nilimsikia mtu mmoja juzi anasema walilewa kwa ajili ya ushindi wa
Mtani Jembe.
Mtani Jembe. Sasa lile ndio liliwalewesha mpaka wasijiandae sawa sawa. Sasa wakifanya hivyo watafanya makosa kubwa zaidi. Wajiandae sasa hivi, waone kwamba wanapotea. Sasa ni kuamka, kuhakikisha kwamba kila mmoja anatekeleza wajibu wake. Kama wachezaji watekeleze wajibu wao, kama viongozi watekeleze wajibu wao, na kocha watekeleze wajibu wao. Kwa kila mmoja, kila sehemu iwe sawa sawa, wanaweza wakapata mafanikio.
Kitendo cha kutokudumu na walimu wao ndani ya vikosi, unaichukuliaje kama wewe ambaye ni mkongwe umekaa katika timu na ulishacheza mpira, kwa kweli hadi sasa unaichukuliaje swala?
Hilo ni tatizo, lakini sasa mimi nasema si kwa Tanzania tu, sema duniani, kwamba sisi coaches huwa tunaajiriwa ili mradi tujiandae kufukuzwa, maana tunategemea, yani kikubwa kinachotegemewa ni matokeo. Sasa kama matokeo hayaridhishi, lazima dhuruba kama hiyo ikukute mwalimu. Lakini sasa nataka kusema kwamba hebu tujaribu na sisi tusige basi wenzetu wavumilivu kidogo, tutizame Unaweza mimi kwa mfano nilipokuwepo wakati nafundisha Simba, nilimaliza mzunguko wa kwanza tukiwa watu wanne, lakini watu waliona sijafanya kitu wakaniondoa, na mimi nikakubali, wala si tatizo. Lakini sasa nasema tukubali wakati mwingine, hata kama unaona wewe hujakitoa kile ambacho watu walitegemea, usingoje wakati mwingine watu wakuondoe, unaweza ukajiondoa mwenyewe kwa kutizama ile hali halisi ilivyo, kwa sababu mwalimu ndo anayejua tatizo liko wapi. Sisi watu wa nje tunaweza tukalalamika, tunataka matokeo. Lakini sasa kama mtu umepata kila kitu ulichokihitaji alafu utoe matokeo, kwa nini ulalamike? Una lazima uachie. Lakini sisemi kwamba watu waachie, ila sasa midamu Simba na mimi nasema wamesajili, wameongeza watu. Kwa mfano tukizungumzia sio wameongeza watu, basi hebu tutizame katika mechi 4-5 kitu gani kingine kitatokea. Sasa tukisema kuvumilia, kwa mfano labda tuchukulie Simba mechi zao 8 ndio mechi moja wamefungwa, lakini hata zile draw nazo sio nzuri, labda mtu anaweza kasimamia hapo. Lakini mimi nasema kama tutakubali kushikamana, maana mimi sasa nasema mimi ni Simba wala sio kwamba timu nyingine. Kushikamana tunaweza, watu wanaweza wakafanya vizuri, ingawa sasa hivi najaribu kushughulika na mambo yangu mengine, lakini sitaki kuwasemea, ila anachosema kwamba watu wengine wawe na subira kidogo.
Moja ya vitu ambavyo vinaaminika nchini hata ulimwenguni ili soka lizidi kuendelea ama wachezaji wazidi kuboreshwa ni uzalishaji wa vijana, na tayari una process ama una mbinu ambayo unataka kuanzisha ya kuanzisha academy ambayo itakuwa chini yako wewe mwenyewe. Mipango yake iko vipi ile?
Mipango inaendelea vizuri, na kama nilivyosema, niliamua mimi mwenyewe niliamua tangu awali kwamba maisha yangu yataendeshwa kwenye soka. Nitacheza, nikishacheza nitafundisha, nikishakufundisha sasa nitabaki kufundisha hata watoto. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba soka bila vijana hatuwezi tukaendelea. Na si soka tu, jambo lolote lazima tuwe na vijana. Na uwanja tayari upo pale, watu wanaweza sasa hivi vijana wanacheza cheza. Kuna hostel ambayo bado kidogo nimalizie, ishaikaa mahali pazuri pale. Kuna academy, kuna nursery school ipo inafanya kazi sasa hivi, ni King Nursery School.
Inaitwaje Jonathan? Basi yapo mengi ambayo yamezungumzwa na naamini umejifunza vingi sana kutoka kwa Abdallah Kibadeni kuhusiana na kile kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia mimi naye. Asante sana kwa kuichagua Kabumbu Show, asante sana kwa kuichagua Vodacom. Mimi ni balozi wako Jonas Emmanuel. Turudi kwake Zainab Ede, ana mengi ya kuendelea na wewe.